Maisha yangu wewe aache tu. Kesho kutwa nafunga ndoa.
Hmm?
Kesho kutwa nafunga ndoa.
Na nani?
Sina mwanaume.
Vipi?
Shwari.
Uko fresh?
Poa kabisa.
Habari za Mwanza?
Nzuri.
Watu wamezoea kutazama kwenye runinga na nini, na leo wanakuona kupitia mic ya Wajina TV. Big up sana. Kwenye Futuhi watu wamekuwa wakikutazama pia. Tunataka kufahamu wewe hasa ni nani, majina yako kabisa si?
Mimi naitwa Evodia Julius. Jina la kutafutia ugali naitwa Mama Njerekera.
Labda kwa mtu ambaye hakufahamu vizuri kabisa, kwa pale Mwanza, wewe licha tu ya kazi ya sanaa unajishughulisha na
Mimi waga napiga watu nani ngumi. Mimi mwanachuo, mimi na chuo cha kupiga ngumi.
Una chuo cha kupiga ngumi? Kuna mambo ya kickboxer.
Yaani hata wewe si mimi.
Kwa watu ambao wanataka kufanya sanaa wanatamani kuona au umekuwa uki inspire sana kwenye game la Bongo Movie na nini, ungependa kuambia nini? Game linalipa au halilipi?
Linalipa, wasikate tamaa. Maana kila kitu kinaanzia chini alafu ndo kinapanda juu. Hata mimi mwenyewe nilianzia chini.
Ulianzia wapi?
Mimi nilikuwa naimba tu kwa nyimbo tu shuleni, kwaya nini, ngoma kijijini. Nilikuwa busy kweli.
Ulitoka pale ukajikuta Njerekera au kuna sehemu tulipita sana?
Yaani mimi nilijikuta tu naitwa Njerekera. Na hilo jina sijui brother yake alitoa wapi. Sikia ananipa jina, wewe utaitwa Njerekera. Kumbe. Basi mpaka leo naitwa Njerekera.
Wewe ni Msukuma?
Mimi ni Mhaya.
Wewe ni Mhaya. Mlikutana vipi sasa na Brother K?
Tulikutana kazini kwetu.
Yaani connection ilikuwaje? Yaani hakuna mtu ambaye alikutana mwenzake akam inspire, bwana njoo ukifanya hivi na nini?
Kila mtu alikuja kivyake, maana kila mtu anasaini mkataba wake na mwajiri wake.
Ulijikuta tu mko na Brother K na mkafiti.
Ndio hivyo. Sasa hivi tumeshakuwa kama ndugu tu.
Tukiacha Brother K na Sharobaro wa Kihaya, kuna mtu gani mwingine unaweza kufanya naye kazi?
Hata we mwenyewe uko tayari?
Sasa wewe ulisema mwanzo kazi ya ngumi, kazi ya ngumi ndio siko tayari.
Ila kazi gani?
Labda kazi, yani kwenye kazi ya kuigiza na nini?
Hata we mwenyewe.
Mtu yeyote unafitina.
Nafanya naye kazi.
Okay. Cha mwisho labda nisichukue time yako sana. Kitu ambacho tukifahamu kuhusu maisha yako.
Maisha yangu wewe aache tu. Kesho kutwa nafunga ndoa. Kesho kutwa nafunga ndoa.
Na nani?
Sina mwanaume.
Weka wazi mahusiano, ni nani anaitwa nani?
Umbea sitaki.
MC wako ataitwa nani?
Wewe baba wewe MC. Si huyu hapo muone mwenye kitambi.
Brother, wewe ndio utakuwa MC eh?
Yeah.
Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Hashim Ishengoma, kwa jina la usanii naitwa Mr. Tonsa. Yeah. Huyu dada yangu bwana amepata mchumba na muda wote inshallah Mungu akijali anafunga ndoa tu.
Hakika ya.
Yeah.
Wewe kama MC umejipangaje kusherehesha hii ndoa?
Baba tutakamua mpaka kuche. Hapa Sharobaro lazima atasema.
Tushaanza kugawa kadi za mchango.
Tayari.
Mwenyekiti ni nani?
Si mbea, wa Mbeya wale wajue. Si Sharobaro wa Kihaya na nani?
Wale wa Na Brother K. Mwenyekiti na mwenyekiti msaidizi.
Yaani wa Mbeya wa mtao.
Mmoja mhasibu.
Ukiwa na shughuli wala usihangaike.
Brother Tonsa Hashim, umepush game kwa muda mrefu sana na tunaona kama nguvu imepungua hivi. Tuna mambo mengi sana tunafanya au imekuwaje?
Yeah, tumepush game sana, tumetumia viwango vikubwa vya pesa, lakini nafikiri bado tuko hai. Hatujachoka kwa sababu sanaa iko ndani ya damu. Tatizo ambalo kuja kutokea ni masuala ya soko. Soko limeyumba yumba. Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga kutengeneza tamthilia, bado tuko vizuri na tutaendelea kukamua kama kawaida. Kwa hiyo ninachowaomba washabiki wetu wakae mkao wa kura. Sasa hivi tunataka kutengeneza tamthilia, tuanze kuwatengeneza tamthilia. Mambo ya kuuza kopi sijui nini hapana, sasa hivi yameisha na wakati. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tucheze na mtandao. Tuko vizuri, nafikiri tutakamua na wao wataona, watapenda kabisa. Lakini kupungua ni kwa sababu ya soko. Sio kwa sababu kwamba tumefika sehemu tumezorota kwamba tumekata tamaa, tujakata tamaa. Hapana, sisi tuko vizuri sana. Tutaendelea kupiga kazi. Kwa wao wafuatilie kwenye mitandao, waje na TV, waifuatilie, watakuwa wanaona tamthilia zetu tutakuwa tukirusha mara kwa mara na kwenye TV zingine tutawataarifu.
Na tumeona sasa watu wameenda mbali sana sasa kwenye tamthilia na nini. Labda wasanii wa Kigoma, tukiachilia mbali Kasulu tu, unawaambia kitu gani?
Wasanii wa Kigoma, kitu ambacho nawaomba sana kikubwa ni ushirikiano. Kama Mama Ngerekere hapa alikuwa anasema watu ni wambea.
Asilimia kubwa wasanii wa Kigoma wamejaa unafiki, umbea, yani wao wa focus kazi. Alafu then kitu ambacho kinawakumba sana, wanataka mafanikio ya haraka bila kufanya kazi. Lakini watu wameumia, ili upate lazima uumie. Baada ya kuumia ndio unapata mafanikio. Hata mkulima lazima andae shamba, alime, apalilie, unaona, weke mbolea vizuri ndio anakuja kuvuna. Lakini ni vigumu sana kuvuna ambacho hujapanda. Lakini mimi ambacho naomba tuwe na ushirikiano wasanii wa Kigoma. Hata juzi juzi hapa tulikuwa kwenye uchaguzi wa wenyekiti wa Asibu, unaona. Nafikiri sasa hivi bodi ya filamu kitu ambacho nahitaji ni ushirikiano ambao ni mkubwa. Kwa hiyo tutaanza kujiconvince, takonvince watu wa Kigoma na Wakasulu, tutatengeneza vitu ambavyo ni vizuri ambavyo tutakuwa tunarusha kwenye mtandao wa Wajina, unaona, na mtu afuate kwenye YouTube, na ambao watakuwa nje ya Kigoma watakuwa wanaona vitu vyetu viki move vizuri. Lakini kikubwa sana tunachokiomba ni ushirikiano ambao ni mkubwa sana. Tuwe watu wamoja, tutengeneze vitu na tusubiri kuvuna vile vitu ambavyo tutakuwa tumefanya nini, tumeviandaa, tumevipanda. Nafikiri kila mtu atapata manufaa mazuri, atafaidika kwa kupitia sanaa yetu ya Kasulu.
Wahaya mkikutana mnapendana.
Yeah.
We ni Muhaya lakini sister hapa ni Muhaya. Ni kwa nini yani mmekuwa na upendo kiasi hicho? Alafu naona kama mnafanana fanana hivi.
Sasa wewe unaweza kumchukia ndugu yako?
Tumeona makabila wengine ukifika sehemu unaficha hata lugha yako.
Hao hawajasoma, sisi tumesoma wenzio. Ukiwa na elimu wala uhangaike.
Wahaya mmesoma?
Habari ndio hiyo.
Mmesoma nini sasa?
Eti tumesoma nini? Si ni shule au? Nenda Ulaya uone.
Brother, wewe elimu yako kiwango gani?
Mimi nimesoma. Mimi nimesoma sasa hivi na buruza maisha yangu ni moto kali sana. Hiyo ni shule tosha na familia inakula vizuri na lala vizuri. Mimi mwenyewe kama unavyoniona niko sawa. Siumbi. Unaona. Kwa hiyo shule sio kusema mpaka una degree, diploma. Ushanielewa. Shule ni kwa sababu gani una focus kitu kama nafanya kitu fulani kinipatie manufaa ya kunitunza mimi na familia yangu. Alafu una utambuzi. Alafu swala la ukabila bwana Wajina, mimi nafikiri swala la ukabila sisi Mungu ndivyo alivyotuumba. Alituumba kupendana, kusaminiana. Alafu sisi waga tunatengeneza kitu kwamba huyu ni Muhaya mwenzangu ametoka kwenye mkoa mmoja, nimepita Muleba, huyu anatoka Mchumwa, akikuta nimejenga nyumba nzuri. Ile sifa inatembea ndani ya nchi nzima na dunia nzima kwamba nimekuta sehemu fulani kitu kizuri. Ukimkuta sehemu fulani company ili atoke.
Asante sana kwa time yako. Unaweza ka drop comment, usahau like na comment hapo kwenye page yetu. Instagram tunatumia Wajina, YouTube tunatumia Wajina TV. Leo nilikuwa na watu wawili wa nguvu sana ambao umeweza kuwasikiliza. Kwa hiyo unaweza kuwa na option ya aina yoyote, labda unaweza kuandika kitu chochote na nini. Yes, tunaamini sana uwepo wako ndio support yako Wajina TV.
Ruta shop ya sharobaro chaya sharobaro kanazo eke interwati nteronyonyo. Natazama Wajina TV. Umenielewa? Ukiwa mwaya mwenye hela lazima utazame Wajina TV. Achana na hao makanjanja. Umeelewa? Sio kama wale wakina binamu wenye vitambi utafikiri wajawazito. Tukoge tazama Wajina TV. Tukoge. Jamani. Kumbe ni maji. Sawa.